Hospitali kwa kweli nasikitisha sana, kuna ndugu yetu mmoja yuko huko ndani, kalazwa kwa kweli, kalazwa. Baba Cox da, mguu umevimba. Huyu ndugu huyu si ni sigara au pombe, lakini vyovyote
Au chungu vile vile.
Swala la vyungu pia alifikiria, lakini niko zeni hapa naangalia tu.
Ndio.
Saa moja na hao ndo manesi.
Ndio.
Tumeambiwa muda mrefu tumekaa hapa tunamsubiria atoke, lakini tuna mafanikio.
Sasa ndugu watazamaji, naomba nikupeleke katika
Nashukuru bwana Cox alikuwa anasali ndani, leo Bwana anampigania.
Basi wacha twende katika chumba cha mautiuti huyo tukamwona.
Usiende kwa sababu kuna uchungu nalia.
Chose, tukamchukue. Ah, kaenda emergency. Kapitaje hapa mimi sijamuona. Ah?
Basi kwa vile haonekani nifishie kamera.
Ndio.
Ndugu huyu alizaliwa mwaka 1981.
Ah, kumbe ni jembe.
Ndio zamani sana.
Kumbe jamaa old school.
Sio kwamba anashangaa kwamba amevimba.
Ndio. Jamani old school.
Ni old school.
Umri umekaribia, unamtupa mkono.
Lakini huyu jamaa
Ndio.
ana vituko vingi sana, vituko vingi sana.
Ndio.
Nakumbuka
Mwaka 92.
Mwaka 92 pale alinibeba, nazaliwa kipindi hiko.
Kwa hiyo nataka uniambie Cox ni godfather.
Godfather. Alinibeba. Napomuona amekaa kwenye kiti pale kama mlemavu na nyuma.
Ndio, lazima. Nauma, inauma.
Nilikuwa na chati na mabinti wachache hapa.
Ndio. Simu hiyo BlackBerry.
Hiyo hapa simu yake.
Simu yake hiyo hapo ndio. Kakuachia urithi.
Nimechati na ndugu wachache kuwajulisha habari ya ndugu yetu. Na pia simu nilipiga nyingi. Ndio nilikuwa natunga message lakini nikashindwa. Ikabidi nimuombe Ikabidi nimuombe Bwana Fencho kwa sababu anazoea kutunga message za party.
West Coast baby.
Nitungie message ya kumwaga ndugu yetu.
Message inasoma kwamba
Party people, party people. We lost the brother.
Na unasemaje kuhusu swala kwamba leo kuna Lioness?
Ukitoa mgonjwa
Kwa kweli
Lakini ndugu unakuja kwanza, ndugu unakuja kwanza.
Ndio.
Tunasubiria matokeo ya daktari.
Kwanza naomba nikupongeze leo umechana nywele.
Nashukuru. Sio kwamba nimechana nywele kwa sababu Najua nakuja mbele ya kamera.
Kwa kipindi kirefu sana. Ndio.
Na kumwongelea ndugu yangu ambaye tumempa heshima kubwa sana.
Ndio.
Amefanya kazi na Nyerere lakini.
Ndio. Yule ni babake au ni yeye?
Sokoine kwa best yake hivi wanasema. Kanae Monduli pale wanaweza maji. Huyu jamani mtu mkubwa. Ndio maana hata walivyomuona hapa manesi wakawa wanamhudumia wanne wanne kwa sababu wanajua.
Kwa hiyo umesema kwamba wametumia carbon 14 maana miaka ilikuwa haijulikani.
Hilo swala nilikuwa nataka niingie kidogo katika matibabu yake.
Ndio.
Kwanza wanasema walikuwa wanatafuta insurance. Wanasema medical insurance. Huyu jamaa ana miaka mingi sana. Hawatoi insurance kwa watu wazee. Usicheke na nyuma, usicheke.
Jamaa akiona video anakupira.
Huyo ndugu ana kati kama miaka 30 sasa hivi. Lakini nilipokuwa naongea naye namuuliza masomo matatu akanijibu bibi yake naye alianza kuumwa sehemu za hapa kipanda.
Ndio.
Nikamuuliza sasa unafikiri ndio chanzo? Akaniambia aliumwa bibi mpaka mjukuu nao. Sasa nikatafakari msemo lakini nikagundua kwamba ni godoro Dodoma.
Kwa hiyo ameiba mstari wa nani?
Ameiba mstari.
Super Banco.
Ameiba mstari. Lakini vyote ndugu huyo kapitishwa sasa hivi hapa, kapigwa kwenye chumba kingine. Kapigwa x-ray, mapafu yamekutwa yana kama moshi fulani dawa kupulizia mbu. Hatujui.
Kwa hiyo unataka uniambie ule moshi ukiutoa katika mapafu yake mbu wote wanakufa wa Sanipo?
Sio mbu tu kufa. Ila hata msipa anaweza kaacha sigara.
Bwana.
Sikupenda kurekodiwa sasa hivi.
Ndio.
Lakini kwa ajili ya machungu na maneno ya mwisho nilikuwa nataka kutoa, ikabidi niombe nichukulie video iwekwe YouTube kabla ya ndugu yangu Cox kumpoteza sisi. Lakini napenda kusema na uchungu, machozi yanakaribia kunitoka.
Bas, bas.
Sema navumilia.
Bas, bas.
Nikwambia ni kati.
Bas.